Mama, lakini mbona mimi sijakuteta, nimeongea tu na mdogo wangu Adela vizuri mama yangu, kwa kufikishia taarifa vibaya. Kweli haki ya Mungu. Kweli mama, mimi sijakusema hivyo. Adela kaongeza chumvi mama.
Sasa basi, kaka yako mle ndani ndo ameshalala anaumwa na njaa. Kanunulie chipsi kuku na mayai ya kukaanga pembeni, usichanganyie zege na soda kama kawaida.
Sawa mama, basi ngoja niende ndani na kiela kidogo nikamnulie kaka.
Hunifanya nione dunia chungu kama kinywaji kisicho na sukari. Mbele na sekeseke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
We baba, hapo unafanya nini?
Ah, mama, shikamoo.
We bwana, nimekuuliza hapo unafanya nini?
Nilikuwa nakusanya uchafu hapa niweze kuzoa.
Kwa hapo ndio umeshamaliza kufagia hapa?
Eh, mama, nimeshafagia. Si maana nimekusanya hapa ili niweze kuzoa.
Viwembe, vijiti vya kibiliti, majani ya miti yote nayaona, angalia pale, majani kibao. Hivi umefagia kitu gani? Hii nyumba ningekuwa nafagia mimi naacha chafu, wewe ungehamia hapa?
Mama, mbona mimi nimefagia kote vizuri tu.
Wewe mimi sitaki masiala na nyumba yangu. Na alafu unaamkaje saa hizi kufagia? Ulipokuwa unatoa hela yako mimi nakufagilia, ulikuwa unaona nyumba chafu hivi? Ukiamka saa 1 unakuta nyumba safi. Wewe saa hizi saa 2:30 unaamka jua kali hili unafagia. Ina maana akija wageni wakute nyumba yangu chafu, nionekane mimi sasa mchafu, si ndo maana yake? Heshima niloitafuta muda mrefu, wewe unataka kuichukua tu kwa muda mfupi.
Sawa mama, mimi nitafanya usafi kote vizuri.
Tena sio kufagia tu, kuna maua yale hayo nataka yashibe maji, bila kusahau matembele yale.
Mama, mpaka matembele pia? Mimi unaposema maua ni sawa, lakini mama, mpaka matembele? Mimi matembele mbona sili?
Naona mambo ya breakfast.
Eh.
Break ya haraka.
Mm.
Hizo chapati hizo eh?
Eh, chapati na mayai.
Eh, mayai eh, naona mayai. Alafu yamekaangiwa na vitunguu hayo eh?
Yana vitunguu hayo, kuna hoho.
Eh, baba anajua kula vizuri huyo.
Hiyo chapati ndo anaiweka hivi afu anaweka yai anakunjia pamoja.
Yaani huyu yai hilo kuviligia kwenye chapati, alafu yai linakaa katikati, analiviliga analiviliga, ndio kula kwake, ndio alivyozoea, ndio hivyo hivyo.
Ila abuju.
Nawe karibu chai.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Ah, wait wai hamna thani. Wait wai.
Na nini?
Kaokoe jahazi kabla haijaingia chapati ya pili. Wai wai wai. Ah, hii kubwa hii. Hii kubwa. Mi uwezo wangu vitu vya kubeba mwisho MB 500, hii 1 GB. Hii siwezi. Vitu vinapalia sana hivi. Ah, hii familia hapana kwa kweli.
Mama, lakini hiki chakula si nilimwekea mume wangu.
Eh? Sasa kama ulimwandalia mume wako.
Lakini mama, kaka Disamusi nilishamnunulia miogo 10 na samaki juu mama yangu.
Kwa hiyo yani wewe una roho mbaya. Yaani roho yako imekaa hivi. Kwa sababu matembele hauli ndio hutaki kumwagilia. Kuna siku nimekukataza mimi kuchuma matembele yale. Hivyo kwa una roho mbaya sana wewe. Eti mimi mwenye nyumba wako ni kila yale matembele. Ah, nitafaidika nini?
Kwani mama, wewe una shida gani? Maana mimi najitahidi kufanya kila kitu ili mwenyewe sawa na wewe.
Mimi nina shida. Shida unayo wewe, na ndio maana ukaja kupanga kwenye nyumba yangu. Umekosa hata hela ya kibanda. Afu unazungumzia shida kuwa nayo mimi. Mimi huko nishavuka, sina shida.
Ah, na hii nayo ni nyumba.
Eh? Kwa hiyo macho yako wewe yana matatizo. Ina maana uone hapa kama hii ni nyumba. Na uzuri wote uliokuwa nayo hii nyumba hii. Uone.
Mimi nimeuliza kwa sababu hapa kodi 10,000.
Nimekupunguzieni, msihangaike mkulalalala majiani huko, unaleta dharau sasa. Sasa nisikilize. Naona nipotezea muda. Malizia kufagia kote huku nilikokuambia urudie, malizia, ingia ndani ukanipe hela chai.
Hela ya chai tena? Mama, kama mimi nimeshindwa shilingi 500 sijui 1,000 ya kukupa ili tu ufanye usafi nimeshindwa. Nitatoa wapi hela ya chai ya kukupa wewe?
Maelezo sitaki. Nachotaka maliza kufagia, niko ndani unigongee unipe.
Hiki chakula ni cha mume wangu mama. Kumbuka mume wangu anatafuta, anaumia kwa ajili yetu. Kwa sababu gani mama unanifanyia hivi? Lakini baba watu anakuwa hana furaha na nyumba yake. Kweli mama yangu, lakini eh? Sasa kama wewe unasema hivyo na Adela je asemaje? Adela mama si ndo mdogo kuliko kaka Desamo? Mbona Adela umemtenga?
Mama. Sasa mamu, tunavyoongea mimi na wewe, usintaje Adela, tuongee mimi na wewe tu. Adela ni mwanamke, wewe unaweza ukaongea akaenda huko nje kwa rafiki yako akala. Huyu anatembea huyu, eh? Anatembea huyu, alafu huyu na sisi sote tunakuangalia wewe. Huyu akikaa na njaa ina maana ni wewe. Unaona, Adela huyu hataki tu kuolewa mwenyewe, akaenda kula vyake huko nyumbani kwake, na ameniambia kabisa mimi sitaki kuolewa. Alafu kingine ninachokuambia, mumeo ukimkaangia chapati mbili na mayai mawili, kaka yako muongezee chapati nne na mayai sita na soda juu. Afadhali Adela na mimi na yule kaka yako Lape, tunaweza tukala hata viogo viwili viwili, lakini mjali sana huyu. Unavyompenda mumeo, Mpende na huyu kaka yako. Atakachokula mumeo kile kizuri ale na kaka yako.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza.
Ah, nyie hawa mtu anakula kaa fungo na anashindwa hata kufunga. Yaani kwa huyu hata vya vijeshi vinasubiri. Ah. Eh? Imekuwaje kwaje? Imekuwaje? Imekuwaje?
Mume wangu.
Ehe.
Naomba unisamehe.
Eh. Milio ya mbuzi imeanza.
Nisamehe mume wangu, mimi hata sijui familia yangu ina matatizo gani.
Tatizo wewe, tatizo ni wewe. Wewe unajua kabisa una kaka kama yule sio mtu wa kawaida. Kwa nini unaacha vitu kama vile? Kwa nini usingeniletea?
Mume wangu, lakini mimi sijaweka pale kwa nia mbaya. Mimi nimetenga vizuri tu pale, tena nimefunika kila kitu. Ndio nikaja zangu huko ndani kuoga. Sasa nikawa najiandaa hivi. Sasa mimi hata sielewi.
Kwa nini usingevibeba ungeniletea huko hapo ndio ungeweza kufanya mambo yako mengine hayo? Eh? Kwa sababu gani usingeviingiza ndani huko?
Nisamehe mume wangu, sirudii tena.
Ah. Nazingua.
Kama una hela basi leta, mimi nitaenda kupika vingine.
Au sio eh? Rahisi kabisa, au sio? Kama kapike vingine ize kabisa. Hii familia yako imeshanipalia hii.
Nisamehe.
Mlio wa mbuzi huo.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu.
Ehe, ehe, vipi hapo? Vipi hapo? Ofisi za watu inakuwaje? Inakuwaje unakaa kwenye siti za watu ofisini?
Salamu kwanza, kwani ugomvi?
Dawa ya kuchua.
Hii sita au tofali nimekalia?
Wewe usidharau ofisi za watu bwana. Alafu unapoambiwa kitu usibishane. Nyanyuka, pisha kwenye siti ya watu.
Hii nayo ofisi.
Hivi we unavyofikiri ile nyumba unayokaa pale bila hii ofisi ungeipata ile? Nyanyuka bwana. We vipi bwana? Aha, nakusikiliza.
Bwana Dalali.
Jina langu Deshideshi mchumba wangu. Alafu nilishakuzuia kuniita mimi jina chukuchuku. Umeita wadhifa tu, jina hujalimalizia. Nilikwambia kabisa mimi ukiniita jina malizia lote full name. Nilikwambia naitwa nani?
Haya, Dalali Hassan.
Mhm.
Sawa. Sasa shida ni moja. Ile nyumba ulionipeleka pale, yule mama mwenye nyumba ana kero sana. Yaani yeye kila siku iitwapo leo anakuja kuniomba hela ya kula asubuhi, mchana, jioni. Kama matumizi ya dawa moja mara tatu.
Kwa hiyo mimi inanihusu nini sasa?
Sasa si ndio umenipeleka pale kwenye ile nyumba?
Kumbe unajua mimi ndo nilikupeleka pale. Ehe. Ah, nilivyokupeleka ile siku ya kulipa kodi ikawaje?
Ikawaje nini sasa?
Ikawaje nini sasa? Kwani wewe ulikuwa unaongea nini pale? Si ulikuwa unashirikiana naye mkaona mmetoa ngoma kali wenyewe mmecollaborate. Mnanichangia mimi. Eti huyo hapo, huyo hela ya udalali simpi. Simgai. Ye namdai 5,000, nakata 5,000. Yule mama naye anakwambia, na mimi namdai 10,000, ukimpa huyo hapo nitakuwa sipati 10,000. Nipe mimi. Nakupa wewe. Huyo anaonekana longolongo. Huyu mimi simuelewi. Wewe bora unigaie mimi, mimi ndo nitamgaia yeye. Ah, lakini ananidai 5,000. Mkawa mnashirikiana pale na nini, nilikuwa naangalia tu. Alafu wakati wa kuondoka nikasema nichukue sendo zako angalau nikajipoze, nikiuza nitapata chochote kitu. Eti acha sendo hizo. Nikaziacha pale. Nikaondoka. Leo hii mimi inanihusu nini? Ngoma yako nitaka nicheze.
Sawa, yote 9 10. Muongea yote nimekuelewa. Leo sasa asubuhi yule mama alivyokuwa nusu.